Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele, ametoa wito kwa wahariri na waandishi wa habari nchini kutumia majukwaa yao ipasavyo kwa kutoa elimu sahihi kwa wananchi kuhusu mchakato wa uchaguzi. Mkutano huo umefanyika asubuhi ya leo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ukiwa na lengo la kuhakikisha ushirikiano baina ya vyombo vya habari na tume ili kufanikisha uchaguzi huru, wa haki, shirikishi na uwazi.
Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa shirikishi, yani inclusive, huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa na ushindani, mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki.
Katika mkutano huo, wahariri wamepatiwa nakala za sheria, kanuni na mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo wa vyombo vya habari ili kuongeza ufanisi katika kazi kipindi hiki cha uchaguzi.
Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, mtapatiwa nakala za sheria, kanuni, maelekezo mbalimbali, mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo kwa vyombo vya habari. Hivyo naomba na kuwasihi mzisome nyaraka hizo ili ushiriki wenu katika mchakato wa uchaguzi uweze kufanyika kwa kuzingatia masharti na matakwa ya sheria, kanuni, maelekezo na miongozo husika.
Naye Salome Kitomari, mhariri kutoka gazeti la Nipashe, amesema mkutano huu utaongeza ushirikiano kati ya tume na vyombo vya habari, lakini pia utasaidia kuhakikisha taarifa sahihi zinakwenda kwa umma kwa wakati sahihi, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali za kimawasiliano zinazojitokeza kipindi cha uchaguzi.
Kwa mkutano huu tunazidi kuwa karibu na INEC, na kuwa karibu na INEC maana yake kuna maswali mengi ambayo sisi kama waandishi wa habari tunayapokea, wananchi wanapaswa wapate ufafanuzi, na kwa kupitia ukaribu huu ni rahisi sasa kuuliza maswali, lakini pia na kuwa na mwendelezo wa mawasiliano, kujua mchakato mzima ulipofikia na vitu kama hivyo. Kuna mambo ambayo yanajitokeza kwenye uchaguzi, kunakuwa na malalamiko ya wadau wa uchaguzi na washiriki kwa ujumla. Kwa hiyo hayo yote kupitia mkutano huu na kupitia na ushirikiano na tume tunaweza kupata ufafanuzi na hatimaye kufikisha taarifa zilizo sahihi kwa umma.
Naye Nasongelia Kilinga, mhariri wa Daily News, amesema mkutano huu unazidi kuwahimiza waandishi wa habari wajibu wao wa kulinda amani haswa kipindi hiki cha uchaguzi.
Sisi kama vyombo vya habari tuna wajibu wa kuelewa kwa undani ni namna gani na kitu gani tunatakiwa kufanya kuelekea uchaguzi mkuu na wakati wa uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi mkuu ili kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu, kwa sababu hili ndio jambo la msingi zaidi. Tumeshuhudia katika baadhi ya nchi mara nyingi wanapoelekea katika uchaguzi mkuu mambo huharibika, lakini sisi kama Tanzania tumekuwa na bahati kwa miaka nenda rudi tumekuwa tukiitunza amani yetu. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea kuitunza, na vyombo vya habari vina wajibu mkubwa sana katika kutunza amani kutokana na aina ya messages ya ujumbe ambao wanapeleka kwa jamii, na ujumbe ambao tunatakiwa kuupeleka kwa jamii mara kwa mara na kila wakati kuelekea na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi ni kuhamasisha ushiriki wa wananchi, kwa sababu ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi kushiriki katika zoezi la uchaguzi mkuu.
Tanzania yaweza kufanya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 kwa amani, haki na ushirikishaji wa kila mdau, na kukumbusha Mtanzania, kura yako ni haki yako. Jitokeze kupiga kura. Mimi ni Holiness Mbise, Mlimani TV.